Mama AUAWA anyofolewa viungo. Mwandaji ni Joseph Ngilisho, mimi ni Salma Hamim. Wimbi la wanawake kuuawa katika mji wa Mto Wa Mbu, wilaya ya Monduli mkoani Arusha, limeendelea kushika kasi kufuatia mwanamke mwingine kuuawa na kunyofolewa viungo vyake vya mwili. Mwanamke huyo aliyejulikana kwa jina la Anastazia Paulo alikutwa ameuawa katika nyumba aliyokuwa anaishi huku mwili wake ukiwa umenyofolewa sehemu mbalimbali yakiwemo macho na kuvunjwa mguu wake wa kushoto. Tukio hilo la kuuawa kwa mwanamke katika mazingira ya kutatanisha ni la 10 eneo hilo ndani ya miaka 3, na mauaji hayo yanahusishwa na imani za kishirikina, ulevi, wivu wa mapenzi na ukatili wa kijinsia, jambo ambalo limeibua hofu kwa wanawake wa mji huo mdogo, ambapo sasa wamelazimika kujifungia ndani inapofika majira ya saa 12 kamili jioni. Mtoto wa marehemu Khadija Gideon alisema kuwa mama yake alikuwa haonekani nyumbani kwake na kutopatikana kupitia simu yake tangu Aprili 14 mwaka huu, lakini aligundulika hivi karibuni akiwa amefariki dunia nyumbani kwake akiwa na kasoro katika viungo vyake. Khadija ambaye anaishi eneo la Losirwa Kati akiwa na ndugu zake wengine aliamua kwenda nyumbani kwa marehemu mama yake eneo la Nyasi, Mto Wa Mbu, kwa lengo la kujua nini kimemsibu baada ya kumtafuta kwa simu bila mafanikio. Alisema mara baada ya kufika nyumbani kwa mama yake alikuta mlango haujafungwa na kitasa, na alipousukuma na kuingia ndani alikutana na mkono mama yake mlangoni, na alipoangalia ndani zaidi aliona mwili wa marehemu ukiwa umeharibika vibaya. Alisema alitoa taarifa polisi ambao walifika eneo la tukio wakiwa wameambatana na daktari ambaye aliufanyia uchunguzi mwili huo na kubaini kuwa kifo chake kilitokana na majeraha. Baadhi ya majirani wa nyumba aliyokuwa akiishi Anastazia walisema baada ya kutomuona kwa siku kadhaa walitilia shaka na kumpigia mtoto wake, na alipofika mwanaye waliamua kuingia ndani. Mwili wake ulikutwa tayari umeharibika na tulitoa taarifa polisi, wakafika na kuanza uchunguzi wao. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha SACP Jonathan Shana alisema uchunguzi unaendelea ili kubaini chanzo cha kifo hicho na tayari watu 7 wanashikiliwa kwa mahojiano. Mauaji hayo ya wanawake katika mji huo wa Mto Wa Mbu yalifanya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola kulitaka jeshi la polisi kukomesha mauaji hayo alipofanya ziara mwanzoni mwa mwaka huu. Waziri Lugola alisema haiwezekani serikali ya Rais Magufuli kukubali kuendelea mauaji katika mji huo wa Mto Wa Mbu na hivyo kuwakosesha wananchi amani na utulivu. Awali mbunge wa Monduli kupitia chama cha CCM Julius Kalanga alimwomba Waziri Lugola kusaidia kudhibitiwa kwa mauaji ya wanawake katika mji huo, kwani sasa imekuwa ni kero kubwa. Stori hii imeandaliwa na Joseph Ngilisho. Mimi ni Salma Hamim.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.